Kamati kuu ya chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, imempitisha Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea wa kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kikao chake cha kamati kuu ya CCM hii leo. Hatua hiyo imekuja baada ya kamati hiyo kuchukua jukumu zito la kuchekecha watu 70 waliojitokeza kumrithi Job Ndugai aliyejiuzulu nafasi hiyo tarehe 6 Januari mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Shaka Hamdu Shaka amesema Dr. Tulia ambaye pia ni naibu spika wa bunge hilo amepitishwa kwa kura za kutosha kuwania nafasi hiyo. Kamati hiyo iliyokuwa chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan ilikutana jana kufanya mchujo huo ambao mwisho wake wagombea 69 wamepigwa chini. Wagombea wote hao walijitokeza kuwania kuvaa joho la uspika wa bunge la Tanzania baada ya Job Ndugai ambaye alijiuzulu nafasi hiyo tarehe 6 Januari mwaka 2022. Alichukua uamuzi huo baada ya kauli yake aliyoitoa kuhusu serikali kuendelea kukopa fedha nje kuibua mjadala mkali ndani ya chama chake na kushinikizwa kujiuzulu. Kamati hiyo imekutana ikiwa ni siku mbili zimepita tangu sekretarieti ya chama hicho chini ya uwenyekiti wa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kujadili wagombea na kuishauri kamati kuu hiyo. Licha ya kwamba kulikuwa na fununu ya kupitishwa wagombea watatu, lakini hakuna cha wagombea watatu. Ratiba iliyotolewa na CCM ya mchakato mzima mara baada ya kamati kuu kukamilisha kazi yake ilitakiwa kuteua wagombea watatu ambao hao wangekwenda kupigiwa kura na kamati ya wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, utaratibu huo umeonekana kuwekwa kando na sasa amepitishwa Dr. Tulia moja kwa moja. Je, Dr. Tulia ni nani? Tulia Ackson ambaye amezaliwa tarehe 23 Novemba mwaka 1976 ni mwanasheria na mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa mbunge mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Kisha akachaguliwa katika kipindi hicho kuwa naibu spika. Ackson alizaliwa kwenye kata ya Bulyaga, Tukuyu kwenye wilaya ya Rungwe. Alisoma shule ya msingi huko Tukuyu na Mbeya. Mwaka 1998 mpaka mwaka 2003 alisoma sheria kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akaendelea kusoma kwa shahada ya uzamivu huko Cape Town, Afrika Kusini, hii ikiwa ni mwaka 2005 hadi mwaka 2007. Alirudi Dar es Salaam na kuanza kufundisha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam hadi mwaka 2014 alipoteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Mwaka 2015 alikuwa kati ya wabunge 10 walioteuliwa na rais kuingia bungeni. Mtazamaji wa Mwanahalisi, kuna jambo la kulitazama hapa. Baada ya Dr. Tulia kupitishwa kuwania nafasi ya spika, ni dhahiri kwamba atatakiwa kujiuzulu nafasi ya unaibu spika. Hivyo nafasi hiyo itakuwa wazi na mchakato wake utaanza mapema ili bunge hilo lianze shughuli zake Februari mwaka huu. Miongoni mwa watu 70 waliokatwa hawa hapa: aidha vigogo wa bunge, mawaziri wastaafu, wanasheria, wasomi na wanachama wa kawaida waliojitokeza kwenye mbio hizo ambazo wote 70 wamepitishwa katika chujio la kumpata Dr. Tulia atakayekwenda kushindanishwa na vyama vingine. Kati ya waliokuwa wamejitokeza kwenye mbio hizo, mbali na naibu spika Dr. Tulia Ackson, wengine walikuwa mwenyekiti wa bunge Musa Hassan Zungu na waliowahi kuongoza bunge kwa maana ya mwenyekiti Andrew Chenge ambaye amewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah naye ni miongoni mwa waliokuwa wamechukua fomu akitaka kurejea kwenye uongozi huo muhimu, pamoja na Asia Abdalla Angelina John na waziri wa zamani katika serikali ya awamu ya 4 aliyehudumu pia nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa chama hicho taifa, yani UWT, Sofia Simba. Aidha walikuwemo wabunge Joseph Msukuma wa Geita Vijijini, Godwin Kunambi wa Mulimba mkoani Morogoro, Luhaga Mpina wa Kisesa mkoani Mwanza, pamoja na Emmanuel Mwakasaka wa Tabora mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Kuna mawaziri wa zamani wa mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani ambaye mwaka 2015 alikuwa kati ya wanachama 38 wa CCM waliochukua na kurejesha fomu ya kuwania urais ndani ya chama hicho, lakini hakufanikiwa. Aliyewahi kuwa naibu waziri wa nishati na madini wakati wa utawala wa awamu ya 4 wa Jakaya Kikwete akiwakilisha wananchi wa Shinyanga mjini Steven Masele naye alichukua fomu. Masele amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa bunge la Afrika, yani PAP. Katika hao 69 kuna msomi mwenye shahada mbalimbali 9 kutoka vyuo vya ndani na nje ya Tanzania, Profesa Handley Mafwenga. Wengine waliokuwa kwenye kinyang'anyiro hicho ni Dr. Simon Ngatunga, Tumsifu Mwansamale, Merkion Ndofu, Ambwene Kajula, Patrick Nkandi, Hamidu Chamani na Goodluck Ole Madeve. Pia walikuwemo Juma Chum, Baraka Byabato, Dr. Musa Ngonyani, Faraji Rushagama, Hamisi Rajab, Festo Kipate, George Nangale, Barua Mwakilanga, Zahoro Hanuna na Thomas Kirumbuyo na Muhandisi Abdulaziz Jadi Hussein. Mbio hizo zimewashuhudia wengine waliokuwa wamejitosa kama Hatibu Mgeja, Dr. Linda Ole Saitabau na mbunge wa zamani wa Makete Profesa Norman Sigala King, Emmanuel Sendama, Bibi Msumi, Hilary Seif, Athumani Mfitakamba, Mwenda Mwenda na mbunge wa zamani wa Ulanga Goodluck Mlinga. Wengine walikuwa Harry Kesi, Josephat Malima, Adamu Mnyavanu, Andrew Kevela na mbunge wa Nyasa Stella Manyanya. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.